Ndugu zangu, mimi niseme yafuatayo kwa sababu ya muda, lakini vile vile kwa kuzingatia kwamba mengi yamesemwa na wenzangu na nisipende kuyachafua. Niseme yafuatayo. La kwanza, dalili ya mvua ni mawingu. Hii lugha ya kina vijana hawa Mdude pamoja na Deus. Serikali yoyote makini duniani inasikiliza, inafuatilia, inapima lugha ya vijana wake.
Asante.
Kwa sababu hawa ndio wanaoathirika. Hawa ndio waathirika wakuu wa mfumo mbovu katika nchi yao. Na vijana wanapokosa matumaini, mama yangu Samia namwomba kama ana watu wanaomsaidia afumue macho yake, afungue masikio yake na afungue senses zake zote ziweze kupima hii lugha ya vijana wetu. Dalili ya mvua ni mawingu. Sisi wengine siku zilizobaki ni chache, lakini tusingependa kuwaona taifa hili linaingia katika vurugu kwa namna yoyote ile, kwa sababu ya uzembe wa viongozi ambao hawataki kushirikiana na wananchi wao. La pili, swala la katiba si swala la CCM, si swala la chama cha siasa, ni swala la wananchi, wala sio la rais. Katika katiba ambayo umeiona hapa, nimeirudia kila siku na nairudia, hakuna mahali popote kuna saini ya rais hapa. Hapa kuna kauli inayosema sisi wananchi wa Tanzania tumeamua ndanda ndanda ndanda. Hakuna cha rais. Kwa hiyo hatuwezi kulazimishwa kwamba serikali ya CCM pamoja na rais wameamua 1 2 3. Hakuna cha namna hiyo. Rais ni mwajiriwa. Baba yangu pole sana, natumia lugha kali, lakini ni lugha ya sheria, sina namna nyingine. Rais ni mwajiriwa wetu. Rais ni mwajiriwa wa wananchi hawa wanaosema sisi wananchi wa Tanzania tumeamua. Limekosa, Baba Askofu naomba radhi tena, taifa limekosa dereva. Gari likishakosa dereva wakati wowote litaanguka na maafa makubwa yanatokea. Hii ndio Tanzania iliko sasa hivi. La pili, ndugu zangu, mimi nianze kwa kutumia ibara ya 62 nadhani 2 ya katiba. Sijaiangalia hapa, siku nyingi nimeitumia, nimeshaisahau. Ibara ya 62 ibara ndogo ya pili ya katiba inazungumzia wabunge na majukumu yao. Na makusudi mazima ya kulisema hili, wakati natambua kwamba muda wangu hapa ni mfupi, nitalisema hili kwa makusudi na nitaliunganisha na kazi ambayo sasa inaendelea pale Dodoma.
Mwaka 2020 iko on record, iko on record. Uchaguzi haukufanyika maeneo mengi na maeneo mengine wamevushwa, na rais wa wakati huo aliwahi kusema kama sio mimi wewe usingekuwa mbunge. Kauli ya rais, sio kauli ya Dr. Slaa. Kwa msingi huo wabunge sasa wajitafakari na wao wenyewe. Wabunge sasa wajitafakari. Watanzania wamekuwa watu wastaarabu. Mwaka 2020 wamekaa vizuri, 21 wamekaa salama, 22 wako sawa, 23 ni jana, 24 ni leo. Watanzania wamekaa sawa, hakuna mtu amefanywa chochote, hata kunyoshewa kidole. Sasa nataka niwafundishe Watanzania waanze kuwanyoshea vidole viongozi wao, kwa sababu viongozi ambao ni tuliwateua, ambao ni wakuu wetu, katiba inatuambia tunatakiwa kujua wanafanya kazi gani. Huu ni wajibu wetu. Nataka nitoe mfano kwenye nchi za wenzenu ambazo ni za kidemokrasia kweli kweli, kwa sababu Tanzania inajiita ni nchi ya kidemokrasia. Kama ni nchi ya demokrasia, wananchi wako kwenye jimbo lako wanatakiwa kujua kila wakati ulipiga kura namna gani, kwenye jambo gani ulisema ndio, kwenye jambo gani ulisema hapana, yale mambo yetu ya wananchi yanayotuhusu ulisema hapana au ulisema ndio. Marekani ni utaratibu wa kawaida, Uingereza huo ni utaratibu wa kawaida, nchi zote za Nordic, Australia, New Zealand ni kawaida. Sisi tunajiita nchi ya kidemokrasia. Naomba utamaduni huo uanze sasa, kwa sababu katiba yetu pia ndivyo inavyotaka hivyo, kwamba na sisi tuwasimamie wabunge wetu. Kwa hiyo tujue wabunge wetu wanafanya nini, wanapiga kura zao namna gani, zilofanya wakatuuza sisi na taifa letu, yale tusiyaone tena yanatokea katika haya ambayo sasa yako mbele ya bunge. Lakini msingi mkubwa ni nini? Msingi mkubwa ni kwamba wanapochambua maoni, watakapoyajadili, wana fursa ya kumrudishia waziri, nadhani ni wa sera kama sikosei, na katiba na sheria, kumwambia hapa tumekosea step, tulipaswa kuanza na katiba, hii miswada haiwezi kutekelezeka ilivyo. Kwa hiyo wajibu wao wa kwanza ni huo. Na sisi tufungue masikio, tusome magazeti, tuangalie mitandao, tuone bunge limerecommend nini kwa serikali wakati wanakwenda kujadili hoja kwenye bunge linalofuata tarehe 31 na kuendelea. Bado hatujui ratiba inakaaje, lakini nadhani kuanzia tarehe 31 tutajua ratiba isemaje. Hilo la kwanza. Sisi wenyewe tufanye kazi ya ziada, tumjue kila mmoja katika eneo lake. Wewe kama ni wa Kinondoni, wewe kama sijui ni wa Temeke, umjue mbunge wako katika hoja hii alisimamia wapi. Ndio utajua ni mbunge mpenda watu au mbunge mpenda fedha, kwamba aliingia bungeni kwa sababu ya maslahi yake, lakini si kwa sababu ya taifa hili. Hilo la kwanza. La pili, kama hilo ndivyo, tunawaomba wabunge wetu kama wana mapenzi mema na tarehe 3 na tarehe 4 kwenye mkutano ambao ulipeleka mpaka waganga wa kienyeji, nataka roho za kweli kwenye mioyo na kwenye nafsi zao. Hawa wazee wa kimila inawezekana wana kero zao kweli, na mimi sikatai kama una kero, kwa sababu kila Mtanzania ana kero, lakini kero za jamii hii, kero za kizazi hiki ambao mbele yao wana miaka 80, 90, 100, kero hizi zitawatafuna viongozi wetu wa serikali, na wasichezee wakapuuza hiyo. Sasa baada ya kusema hilo, mimi nataka niwashauri mambo yafuatayo wa Tanzania. Haya nataka niwashauri wa Tanzania wenyewe. Ndugu zangu wa Tanzania, wabunge mnaishi nao. Najua kuna wabunge wengi hawaji majimboni tangu walipopata kura au walivyopitishwa, najua wako wengi ambao hawarudi majimboni. Nimekuwa mbunge na wajua, nimekaa nao hata sababu ya kutokwenda majimboni nazijua. Lakini Whether wanarudi au hawarudi, bado ni wabunge wa majimbo kwa jinsi ambavyo wanajitambulisha, ni mjumbe wa Temeke, ni wa Kinondoni, ni wa wapi, ni wa wapi. Kama hivyo ndivyo, tuna wajibu sasa kuwahakikishia, kuwaambia bila kumumunya maneno kwamba mnawafuatilia nyendo zao hatua kwa hatua. Lazima wajue wanafuatiliwa. Ule muda wa wabunge kwenda kwenye baa kustarehe, muda wa wabunge kwenda kwenye kuondoka kwenye majimbo kwenda nje, muda ule sasa umepita. Wabunge hawa wana madhehebu yao ya dini. Uchaguzi unapokaribia wataanza kuja kwenye madhehebu yao ya dini. Kama ni Mkristo ataenda kwenye kanisa, kama ni Muislamu ataenda kwenye msikiti, kama ni wakwenda chini ya ile mibuyu na miti mikubwa wataanza safari ya kwenda Bagamoyo na kwenda kutafuta ile miti mikubwa. Vyovyote inavyokuwa, wafuatilieni na kuwaona mwenendo wao ni nini. Tunachotaka ni nini katika kuwafuatilia hivyo? Tunachotaka ni kuwaona mwenendo wao, kauli zao. Sasa ndani ya bunge hili la kesho kutwa la toka tarehe 31 wamepiga kwanza, wamerecommend nini, walipitishaje hii miswada, walizuia au walipeleka kwa waziri kauli ya kwamba waziri, hii kitu haifai, nende karudie. Tuwapime kuanzia hapo. Lakini ya pili, kama wakati wa Iga, mtakumbuka kuna mbunge ambaye askofu mmoja alisoma ule mkataba wa Iga kanisani, mbunge akiwepo, akamwita akamwambia mbunge, ilipopitishwa hii uliona? Mbunge alikiri mbele ya waumini kwamba mimi baba askofu nisiwe mkweli, kwa bahati mbaya nilikuwa hata mkataba sio tu kuusoma, hata kuuona kwa macho nilikuwa sijauona. Hawa wabunge wa namna hii ni lazima tuwakatae, wala tusipepese maneno. Baba askofu, naomba radhi sana hapo, utasema unachochea. Ni kweli kwa hilo nachochea. Wabunge ambao hawana maslahi kwa Watanzania ni lazima tuwakatae. Mabilioni ya pesa yanayolipwa kwa wabunge ambayo yangeweza kusaidia watoto wachanga wanaokosa huduma hospitalini, mapesa ambayo wanalipwa wabunge kwa sababu tu kwamba ni mbunge wa mahali fulani anakaa kwenye kile kitu kina kiyoyozi pale ndani kwenye ukumbi, hawapigwi na joto, hawapigwi na upepo, wanapigwa na upepo mwanana kila siku, lakini wanabeba mamilioni. Lakini Watanzania huko nje wanateseka. Zile fedha za wale wabunge kwa mwaka, vijana wangu hawa waliotoka chuo kikuu wasingekuwa wanauza mihogo hapa jijini Dar es Salaam. Kuna vijana leo wanauza mihogo, wana degree lakini hawana ajira kwa sababu hakuna fedha za serikali kwa ajili. Lakini hawa ambao wanapigwa na viyoyozi wanabeba mifukoni mwao. Basi wabebe kwa halali, wabebe fedha, hatukatai wabebe hiyo mishahara, japo ni halali au sio halali, wamepitisha visivyo au visivyo, wabebe, lakini wafanye kazi ambayo ina maslahi kwa Watanzania. Tukianza kuwafuatilia, tukawapima walivyo, tukaanza kuwasema kama walivyosema yule mbunge ambaye mbele ya baba askofu alikiri, hawa wabunge wanajua bado imebaki mwaka moja tu wanakwenda kwenye uchaguzi. Hawa wabunge watakimbia huu mkataba, hizi hoja watakimbia, na wala hata ndani ya ukumbi wa bunge hawataingia. Nataka niwahakikishie hiyo. Mtaona siku ya kupiga kura, wakijua Watanzania mnawafuatilia, bunge litakosa hata kora. Ninawajua jinsi walivyo. Nataka tuwatie hofu, kwa sababu jeuri yote inayofanyika ni jeuri kwa sababu wanajua hamna cha kuwafanya, hakuna anayewafuatilia. Wao ndio watakaoamua nini kiende mbele ya ukumbi wa bunge, na mbele ya ukumbi wa bunge watacheza dansi kama walivyocheza siku ile ya Iga. Lakini wakijua mnaofuatilia, maana yake ni kwamba mmeshaweka alama ya X kwenye jimbo ambako wanatokea kwa ajili ya uchaguzi wa 2025.
Watapata akili na akili zitarudi. Naomba hiyo ndio kazi kubwa ambayo kila mmoja wetu aanze kufanya kuanzia saa hizi mpaka siku hiyo ambayo itakapofika. Ndugu zangu, nirudie tena, haya ni maslahi yetu. Hii kazi tusimwachie mtu. Haya ni maslahi yetu, ni uhai wetu, kwa sababu nchi hii ikipoteza amani, nchi hii ikikosa utulivu, sisi wote tutakuwa waathirika. Lakini mimi si muumini wa amani au tutunze amani, kauli ambazo kimsingi hazina maana. Mimi ni muumini wa tutengeneze haki, na baada ya kutengeneza haki, amani itajitengeneza yenyewe. Mimi si muumini kabisa wa hiyo kauli ya viongozi wa serikali na baba askofu, na nyewe mmeingia kwenye mtego. Kama Biblia nayo wakati mwingine inasema haki ndio msingi, haki ndio msingi na amani ni tunda la haki. Nadhani ni Isaia kama sijakosea, lakini hata viongozi wa dini hata hili saa nyingine mnaogopa kulitamka. Sasa sitaki kuwaweka kwenye kitimoto kwa sababu hoja yangu leo sio nyie, lakini naomba viongozi wa dini, kwa sababu wako na viongozi wa dini ambao mimi bila uoga wameuza taifa hili. Na alisema hilo kwa sababu mwaka 2010 kile kinachoitwa kamati ya amani, wakati ule nikiwa mgombea, walikuja kwangu wakinibembeleza eti nitunze amani. Nikawaambia tunzeni haki, alafu amani itatokea bila hata kufanya kazi. Kwa hiyo leo siogopi tena kuisema. Nikauliza, nyie ni kamati ya amani au ni kamati ya haki? Kama ni kamati ya haki nitawasikiliza, kama ni kamati ya amani nendeni zenu, kwa sababu hamna manufaa na mimi. Na leo narudia, miswada hii ndio msingi mkubwa wa kutengeneza haki katika nchi hii, kwa sababu haki inaletwa na katiba nzuri, haki inaletwa na sheria nzuri. Bila kuwa na katiba nzuri na sheria nzuri, mengine yote ni ngoma na ni ngonjera isiyo na manufaa. Kwa sababu ya muda, mimi naomba niwashukuru sana na kushukuru sana Kiswahili kwa kuendesha mjadala wetu vizuri sana. Nirudie kuwashukuru wasemaji wote, nimshukuru Baba Askofu Mama Kula kwa neno lake la awali, lakini kutufungulia pia kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Na nadhani sasa utamwita Baba Askofu Maximilian ambaye siku zote tumekuwa naye katika mapambano haya ya kutafuta misingi ya haki, ya kujenga misingi ya haki ili wote taifa lisimame katika haki na kila Mtanzania aweze kufurahia amani ya taifa hili. Asante sana na washukuruni sana.
Asante sana Dr. Slaa. Sasa naomba tutoe nafasi ya maswali. Baada ya hapo, Baba Askofu.